Watu ambaye ni vipofu za kiroho, mafuta inawafungua macho. Exodus chapter 40 verse 19. Then from there tunasoma kitabu ya James. Exodus ni kitabu ya Kutoka, na diposa tukaweze kubarikiwa pamoja. Chapter 40 verse 19. Biblia yangu inasema hivi, mstari wa 19. Biblia yangu inasema, and he spread above the tent over the tabernacle and put the covering of the tent above upon it, as the Lord commanded Moses. And he spread abroad the tent over the tabernacle and put the covering of the tent above upon it, as the Lord commanded Moses. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hawa watu walikuwa wakati Moses anaambiwa anyunyushe mafuta. Nilikwambia mafuta ni ya kutenga. Jina la Bwana libarikiwe. Mafuta ni ya kufanya nini? Ni ya kutenga na kuweka kitu ambacho ni kitu cha dhamana. Mafuta inatenga kitu, inakuwa ni kitu cha dhamana na ambaye ni kitu kinaweza tumika. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuombee Mungu wakati utakayeguza mafuta, kazi zote, maneno yote walikuwa wameongea. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno yote walikuwa wameongea na mambo ambaye spirit ambaye huwa inakuvuta nyuma. Mara kwa mara nasikianga Roho wa Bwana akiongea kwamba ati huyu mtu kuna roho, kuna period of time spirit fulani inakujaga inamfuta, inamrudisha nyuma. Akitaka kupita ama kwenda, hiyo roho inainuka, inamshika, inamrudisha nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. So ukiwa umeanointiwa, ukiwa umepakwa mafuta, unatengwa, ni kitu ambaye ni ya kutumika kwa Bwana kwa kazi njema. Siwaambie jirani, mimi ni chombo cha kutumika kwa kazi njema. Jina la Bwana libarikiwe. Umeambia jirani hivyo? Unajua maneno ya kinywa chako iko na nguvu. Mimi ni chombo kimetengwa. Ongea, mimi ni chombo kimetengwa cha kutumika kwa ajili ya kazi njema. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, nisomee in the book of James chapter 5 verse 14. Iko pale James. Biblia yangu inasema hivi, is any sick among you? Let him call for the elder of the church, and let them pray over him, anoint him with oil in the name of the Lord. Itarudia, is any sick among you? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anoint him with oil in the name of the Lord. Bible yako inasemaje?
Yakobo kifungu cha 5 mstari wa 14. Je, yuko mgonjwa kati yenu? Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunafanya kazi kubwa sana ya kuponya. Bwana asifiwe. Kuna mtu mgonjwa katikati yenu, aite wazee wa kanisa. Bwana asifiwe.
Wamuombee na wampake nini? Wamuombee na wampake mafuta. Sio mafuta ni dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mafuta ni nini? Mafuta ni dawa. Mimi naomba huyo Mungu ambaye unatafutaga usiku na mchana ukutane na yeye. Bwana asifiwe. Naomba ule Mungu unatafutaga usiku na mchana ukutane na yeye na abadilishe maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nataka uwe nabii. Nataka uwe nabii na nitakufanyia ibada tarehe 5. Bwana asifiwe. Lakini sasa nataka utabiri na maneno yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna watu wamelelewa na umaskini na bado kuna shida imewafuata. Jina la Bwana libarikiwe. So ni kuongea ile mafuta, ile mafuta iko pale, inapokuja kwangu ibadilishe maisha yangu. Unaona tumehamisha mpaka madhabahu kwa sababu ya anointing service. Kusikue madhabahu ni fresh, kusikue kuna mtu aliongea na hayuko katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So kama wewe hautamuona Mungu raudi hii, shida itakuwa ni wewe. Simama na miguu yako. Nataka tuingie kwa worship.